Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Luteni Josephine Mwambashi amefungua mradi wa maji kijiji cha Viwangani katika wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro baada ya kutembelea na kukagua mradi huo kuanzia unapotoka kwenye chanzo mpaka kwa wananchi. Luteni Josephine Mwambashi na wenzake ilibidi wafunge safari ya takriban kilomita 7 kwenda kuona chanzo cha maji hayo na tanki lake ambalo huhifadhi maji, kisha kuwafikia wananchi ambao wao ndio walijitolea kuchimba mitaro ya mabomba ili maji yawafikie, na baada ya hapo kujiridhisha gharama iliyotumika kama ni sahihi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cosmas TZA.
Ndugu zangu, hapa tulikuwa na miradi miwili. Mradi wa kwanza ni huu ulioko mbele yetu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika ofisi hizi za wakulima ambao ni wakulima wa zao la mua kwa ajili ya kuwa ni ofisi yao ya kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini pia tulikuwa na mradi mwingine wa maji kwa ajili ya kuzindua. Tumekwenda kuangalia chanzo pamoja na tanki la maji kule juu, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuzikagua, na hapa kwenye jengo tukaangalia pia ubora na gharama iliyotumika kukamilisha ujenzi wa ofisi hizi. Katika jengo hili la ofisi, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na utaweka jiwe la msingi. Na katika mradi wa maji tunaendelea kuwasisitiza wananchi kutunza vile vyanzo vya maji, kwa sababu mradi huu unatunufaisha sana. Kama tulivyosomea kwenye taarifa, maji tulikuwa tunapata mbali, lakini uwepo wa mradi huu umesaidia sana kina mama, watoto kutumia ule muda waliokuwa wanapata maji mbali, basi kuutumia kufanya shughuli nyingine, na watoto wanaweza kusoma kwa wakati, maana zamani walikuwa wanafuata maji mbali. Kwa ni jukumu letu kutunza kwanza vyanzo vya maji, lakini pia kuyatunza haya mabomba yaliyoko katika mitaa yetu ambayo yanatupatia hii huduma muhimu. Na Mwenge wa Uhuru pia umejiridhisha na unazindua mradi huu wa maji.
Kwa kuzindua huu mradi wa maji, mradi huu ambao kwa kiasi kikubwa sana nguvu za wananchi zimetumika kuchimba mtaro kutoka kule kwenye chanzo tulikotoka kama ulivyoona, na kulaza yale mabomba kutoka kule. Mradi huu wa mtaro wamechimba wananchi hawa waliopo mbele yetu hapa. Mimi nawashukuru sana tena sana wananchi wa kijiji, nawashukuruni sana. Juhudi zenu leo zimezaa matunda.
Kutokana na adha ya maji iliyokuwa kero kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Viwangani, RUWASA kwa kushirikiana na halmashauri na wananchi walikubaliana kuboresha huduma ya maji katika kijiji cha Miwangani. Mradi huu wa maji wa mserereko ambao dakio au intake na tenki la maji vipo katika kijiji cha Sanje katika hifadhi ya Udzungwa karibu kilomita 7. Mradi ulianza kutekelezwa mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka 2019 na kukamilika Machi 30 mwaka 2021. Mradi ulitekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa maana force ya county. Mradi huu ulipangwa kujenga kwa awamu mbili.